Naona post zako asilimia kubwa unamkubali sana Simba, Chibu, Dangote, Diamond Platnumz, na unasema sometimes kwamba unatamani hata aje awe mume wako, na unafahamu pia Chibu sometime huku nyuma amepitia mahusiano mawili matatu ya hapa na pale. Kwa nini Amber asilimia kubwa unamkubali sana Diamond?
Mambo
Naomba sifa kama tatu nne hivi za ambazo pia na unamsifia sana hasa kifua chake, sio kwa nini?
sina sifa. Six packs zinajiona baba, zinavutia, zinaita. Kuna kile kifua vipi mjomba ukilala? Sema wewe mwanaume huwezi kuelewa. Wanawake zangu wananielewa.
Sasa uliwahi kumgusa labda Chibu? Maana feelings zako unazi express sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini
Niko ni mitandao sana, mwambia ni ngoma namtaka, unafanya hivi. Namwambia nini yani?
no, umeelezea kwenye mitandao ya kijamii.
Au namtamani, namwambiaje sasa?
Sijui wenyewe wanawake mnavyo approach wanawake wanaume.
No, no, no.
Ulisha kumapproach mwanaume?
Of course, nikijisikia mwanaume yoyote nataka kumapproach na kumapproach. Kwani siri ni nini? Sina kupenda na kuelewa, nataka tuwe wote au nini tatizo? Au wanaume ndio watutongoze sisi? Kwa siku hizi mimi sijatongozwa siku nyingi. Mimi sijawahi kuona mambo ya kutongozana.
Watu wanadai kwamba mwanamke akimapproach mwanaume anaonekana cheap.
Hamna, hapana, ni hisia za mtu tu bwana, hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo wewe una express.
Kwa hiyo mkiwa mna hisia ndio mtuambie, si hatuwezi kusema. Mimi nikikupenda kwamba nimekupenda nataka kuwa na wewe. Kwa hiyo utaangalia option. Kwa mwanaume anitongoze ndio nini? Au kwamba mimi mwenyewe nimekutamani, kwani hamna wanawake wanaotamani? Kwa nini nijizuie na hisia zangu nikae nazo? Nakutaka na kwamba nakutaka. Sasa wewe ndio utachagua hapa.
Okay, moja ya vitu ambavyo pia mashabiki zako wanatamani sana kukiona ni kwamba Amber Lulu ana mtoto. Una plani labda mwaka gani hivi Amber Lulu labda atakuwa na mtoto?
Mwakani.
Mwakani. Mwakani tutegemee mtoto.
Yes.
Panapo majaliwa Mungu akupa uhai, sio?
Kweli.
Namba hivi unatamani siku moja mwisho wa siku uje ukae kwenye familia yao? Wanasema bana, kuna mshikaji mmoja aliyewahi kusikia akasema yule Amber hawezi kukaa kwenye ndoa hata siku moja maisha yake.
Kwani nishaolewa? Sasa kaje kundoa. Yeye kajuaje kama naweza kukaa kuna ndoa siwezi?
Yaani anaangalia maisha yako the way ambavyo una ball.
Ni maisha yangu lakini sijawahi kuolewa. Kwa hiyo yeye hajui. Kwa hiyo mtu akiongea kitu yeye ni mwachana naye. Sababu kasema hawezi kukaa kwenye ndoa, nishaolewa sijawahi. Yaani nikaenda kundoa umethibitisha vipi? Wakati kuolewa mara moja sijawahi.
Na hakuna mwanaume yote alishakutangazia ndoa.
Bwana yeye nimechoka kwanza.
Amber njoo basi dakika.
Ah ah. Mambo ya ndoa tena.
Kuna mwanaume yote alishakutangazia ndoa?
Ndoa za nini bwana? Nimechoka bwana, mimi sitaki tena.
Au kwa mara ya kwanza Iringa Town, tunaye Amber Mili Mili. Amber, inakuwaje?
Poa vipi?
Uko fresh?
Yeah, I'm good.
Kumekucha. Naona kama usingizi usingizi fulani hivi.
Tumechoka, unajua safari ilikuwa ndefu sana.
Okay. So far unajisikiaje kuwepo Iringa na kwa mara ya kwanza pia umechaguliwa kuwa mmoja kati ya mastaa ambao wanakuja kuzindua duka la Vunja Bei?
I feel so good, I feel so special kwa sababu ni kitu kikubwa hicho kifanya Vunja Bei na Iringa mimi mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo nimefurahi.
Okay.
Yes.
Na a good thing na story ambayo pia nimeipata kwamba kumbe leo babako alikuwepo hapa.
Yes, jana tangia jana kwenye sherehe yenu.
Jana yupo. Okay.
Yeah.
Mlikuwa mmepigiana simu mnakutana hapa hapa Iringa?
Babangu ni anaishi Iringa, kwa hiyo ilikuwa lazima nikifika lazima nimcheke mzee, unajua.
Ulimpigia simu kwamba bana niko njiani.
Yeah, mimi nikamwambia niko Iringa, baada mwenyewe yani hajaamini kwanza, kaona uko Iringa. Nikaona kama siara. Yes.
Amini tukio. So far labda umemfanyia shopping, labda mzee ana dress humo na au yeye ameshanunua.
Sasa nadhani babangu atavaa wapi zaidi ya Vunja Bei? Au kuna duka gani hapa mjini zaidi ya Vunja Bei? Ni Vunja Bei peke yake. Kashachukua mzigo wake kutosha sana.
That's nice, that's nice. By the way pia jana nimekuona ume show love sana na mashabiki. Impact yako ya Iringa kwa upande wa mashabiki ikoje labda?
Mashabiki everywhere wako vizuri.
Everywhere, wherever you go.
Mashabiki wapo tu.
Okay. Haina noma. Anyway, nakufuatilia sana kwenye IG yako, Instagram pale, na pia kwa asilimia kubwa post zako ambazo unapost mara nyingi sana. Kwenye duka la Vunja Bei hapa Iringa, mastaa ambao pia wana show love kwa mara ya kwanza. Z the Cutie mwenyewe hapa. Inakuwaje?
Fresh.
Fresh eh? Umependeza sana.
Thank you so much.
Tuanzie kwenye show ya jana kwanza. Moja kati ya wadada ambao pia wamefanya performance nzuri kwa siku ya jana ni pamoja na Z. By the way, hongera sana kwenye hilo.
Asante sana.
Unategemea kitu kubwa kama hiki?
Kwa kweli nilitegemea kidogo, so sana kwa sababu ni mara ya kwanza nakuja hapa Iringa, yeah.
By the way, ngoma zako zimeenda viral ujue. Mimi sikutegemea kama hivi mashabiki wataimba na wewe pamoja.
Jana sikutegemea, unajua eh? Japo DJ alizingua kidogo, nitaka nipige na nyimbo zingine ambazo at least hata ndo zinge trend labda hapo hapo.
Lakini sio mbaya, mapokezi sio mabaya, yani mwenyewe nilishangaa mpaka vibes zikaongezeka, nikaona okay, kumbe imewafikia watu wengi Iringa huku babu, so Dar es Salaam, ya vitu kama hivyo.
Ene, so far inakupa picha gani na kwenye muziki wako? Sawa, najua Iringa wamekupokea vizuri sana kwa mara ya kwanza.
Kwa kweli yani inanipa nguvu kubwa sana. Na zaidi kumbe tunahitaji kujitangaza zaidi mikoani kuliko hata tunavyo chill, tuna relax tu Dar es Salaam, tunatoa nyimbo, tuna nini. Kwa hiyo ni vizuri zaidi hata huku kuja kufanya vitu vingine tofauti. Yeah.
So far kwenye ngoma zako nafuatilia kwa asilimia kubwa, naona unafanya collaboration sana na watoto wa kiume. Kwa nini watoto wa kike unawakataa watoto wa kike wenzako?
Sijawakataa, lakini mwakani I think. Saizi ni wa kiume kwanza, then mwakani wa kike insha Allah Mungu atasaidia tutafanya nao. Yeah.
Na tutegemee nani sasa ambaye pia utafanya naye ngoma?
Wasanii ni wengi, wengi sana wa kike, wengi sana ambao nawakubali wengi sana. Yeah, kwa hiyo nitafanya nao.
Wewe ni mmoja kati ya kina dada ambao pia umepata nafasi nzuri sana, umeanza mziki wako vizuri na una management, nimekuona unafanya kazi na Kwetu Studio. Mnafanyaje kazi na Kwetu Studio?
Kwa Studio ni meneja, ni niseme ni kila kitu, ni familia ambayo inanilea kwa kila kitu. Yeah. Hivyo tu, yani ni familia, niseme mabosi zangu, ni familia yangu, mimi ni mtoto wa pale.
Kwa hiyo sio management yako, ni familia.
Yani ni familia, ishakuwa familia kwa sababu wao ndo wamenilea, wao wamenikuza mpaka hivi nilipofikia. Yeah.
Mtoto wa kike, najua kuna challenge ambazo unakutana nazo na unasema kwamba unafanya kazi na familia, na kwenye muziki wako kuna moments ambazo pia unazipitia, sometimes zina kudisappoint, sometimes unakomaa, unapambana mwenyewe. Hii unaiangaliaje pia?
Kwa kweli changamoto zipo. Yani zipo na nimekutana nazo wakati naanza. Hamna mtu ambaye alikuwa anaelewa mimi nafanya nini. Yani hata niimbe niseme labda ndo nijitahidi nipaze sauti, hamna mtu ambaye alikuwa ananielewa, hakuna kabisa. Yeah, kwa hiyo kukataliwa ilikuwepo, kusemwa vibaya ilikuwepo, yani zile kashfa zote ambazo unazijua wewe, anatembea na bosi ndio maana anaimba, sijui ana nini ndio maana anashutiwa. Hivyo, lakini yote kwa yote Mungu ni mwema sana.
Okay, tumeona mastaa wengi sana wa kike wakina Hamisa Mobetto wanafanya biashara ya nguo, lakini pia tumeona watu kama wakina Wolper wanafanya biashara ya nguo. Unatamani siku moja nawe kufanya biashara za nguo ama biashara yoyote pia kupitia career yako?
Niseme kabla sijawa Z Cute, tayari mimi nilikuwa mtaani, nilikuwa nauzaga viatu vya watoto, nguo za watoto, au nikipata kihela kidogo naongeza na nguo za wadada. Kwa hiyo nishafanya biashara ambazo za mtaani. Nafuata duka la mtu, nampata mtu namuuzia, ya hivyo. Kwa hiyo natamani siku za mbele nikija kupata chochote kitu nifanye biashara hiyo hiyo ambayo nilishaanza nayo way back. Mpaka nguo zangu nilikuwa nauza. Yani tu nikikaa hivi naona sasa hii shida zote hizi na nguo zipo. Nauza mpaka nguo. Kwa hiyo kitu kipo. Inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia nitafanya hivyo vitu.
Sio biashara ishakufa, si ndio?
Ilishakufaga. Sikuweza kwa kweli ni hivyo.
Kula mtaji au?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.